Moja kapo yenye nguvu zaidi kwa hapa sasa hivi Tanzania ni kapo Diamond pamoja na Tanasha Donna. Bana, ujue Tanasha kuja Bongo Tanzania kumleta mtoto kumsalimia babake umekuwa ni tofauti zaidi na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliufanya alivyokuja Bongo kuwaleta watoto wake wawili wa Latifa pamoja na Nila. Sasa Tanasha yeye kumbe hajarudi tu kuleta mtoto, lakini amerudi rasmi kabisa kuanzisha tena mahusiano yake ambayo yalikatia njiani kati yake pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz. Tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2021, kwa mara ya kwanza Tanasha pamoja na Diamond Platnumz baada ya kitambo kidogo kilichopita wameonekana kwa pamoja. This time bwana, watu wawili wameonekana kabisa wakiashiria kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, tofauti na zile picha ambazo Diamond alikuwa akizipiga na Zari the Boss Lady alivyokuja hapa Tanzania. Kwa Tanasha bwana, mambo yamekuwa ni tofauti zaidi, na hii kupelekea kuweka verified tick kabisa kwamba huenda basi Diamond pamoja na Tanasha Donna rasmi kabisa wameamua kuweza kurudiana. Ni jambo la kawaida zaidi, sio tu kwa mastaa, lakini hata kwa watu wa kawaida imekuwa ni swala ambalo limekuwa likitokea, watu wanatengana lakini huwa wanarudiana, na imekuwa ni bahati nzuri tu baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna, kati ya wote hao wawili Diamond hakuonekana kuna mahusiano mapya wala Tanasha Donna mwenyewe hakuwahi kuonekana kuwa na mahusiano mapya. Sasa siku ya tarehe 23 usiku huu ambako ilikuwa ni swala zima la Wasafi P Party kuelekea kwenye ile show yao kubwa kabisa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2021, Wasafi tumewasha na Tigo. Tanasha Donna bwana alipanda kwa stage akiwa na Diamond Platnumz. Wawili hao waliperform ngoma ya Gary, ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi, na kuangalia zile dance moves ambazo wawili hao walizozifanya, naweza nikakumbusheni zile zile dance moves ambazo tunafahamu Drake pamoja na Rihanna kwa mara ya kwanza zaidi walizionyesha kwa stage, na kila mmoja kuamini kwamba ni kweli watu hao wawili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Tanasha na Diamond nao wameamua kwenda na sisi kizungu zaidi kwa kutokuweza kusema hadharani, lakini kuonyesha ishara ya wazi kabisa kwamba wawili hawa hivi sasa sio tu wazazi lakini ni wapenzi, yani back in the game, Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa issue ambayo inaonekana ni kwamba huenda kabla ya Tanasha kuja Bongo Tanzania, kama alivyoelezea kuleta mtoto Bastali, kulikuwa na ile reconciliation inazungumzia kama mapatano ama makubaliano kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna ili kuwekana sawa kile kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa hapo awali, ili mradi tu wawili hao waweze kurudiana. Nikinukuu tu kile ambacho Diamond alikizungumzia ni kwamba alisema alimpenda sana Tanasha Donna na alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kabisa kufunga ndoa na mrembo huyu Tanasha Donna, lakini tu ni vile ambavyo haikuweza kutokea, lakini ikitokea basi ataweza kulikamilisha hilo swala. Sasa hii inawezekana ni taarifa njema zaidi kwa mashabiki wa Tanasha pamoja na Diamond baada ya hii recap yao tena kuona wakiwa pamoja, huenda ikawa ni ishara nzuri zaidi kwamba Bi Aisha Tanasha Donna akafunga ndoa na Diamond Platnumz ndani ya mwaka huu 2021. Hii ni baada ya wilaya kuachana na again kurudiana ndani ya mwaka huu 2021. Mrembo huyu mwanamuziki kupitia Nairobi, Kenya, Tanasha ameonekana kuwa ni mwanamke mwenye bahati kubwa zaidi ya kukubalika na familia ya Diamond, lakini vile kupendwa zaidi hata na star huyu wa kimuziki Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia hapa kati Diamond baada ya kuachana na Tanasha amekuwa na ukaribu mkubwa sana na baby mamas wake wengine. Nazungumzia Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, ni watu ambao wamekuwa nao na ukaribu mkubwa sana, na hata Wema Sepetu ambaye ni ex wake wa muda mrefu kidogo, ni watu ambao tayari walionekana kuwa na ukaribu mkubwa. Kama unafahamu ama unakumbuka kwenye ile show ambayo Zuchu alifanya kutambulishwa kwa mara ya kwanza zaidi, hapa ndiko ambako tuliona ukaribu ambao Diamond alionyesha kwa Hamisa, lakini vile ukaribu ambao Diamond alionyesha kwa Wema Sepetu, na fununu zilikuwa gani nyingi sana, kila mmoja kuhisi kwamba huenda Diamond basi anaweza karudiana na miongoni wa maex ambao yeye alikuwa nao. Sasa lakini ukiangalia tofauti kubwa zaidi ya Tanasha na jila vile ambavyo Diamond amekuwa na wanawake wengine ambao alishawahi kuwa nao hata baada ya kuachana nao, ni kwamba Tanasha ameendelea kuonyesha wazi zaidi ama kudhihirisha kwenye umati wa watu wengi kwamba amekuwa akipenda. Kwenye show ambayo alifanya siku hiyo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2021 kwenye pre-party ya Wasafi Festival, unaweza kuzungumzia Wasafi tumewashi na Tigo, ni wazi kabisa wawili hao waliamua kujiachia. Kuna zile dance moves ambazo walionyesha kwa stage, lakini vile hata nje ya stage ni video mbalimbali ambazo walikuwa wameonekana kucheza kwa pamoja kimahaba zaidi, na hii kuashiria kwamba huenda ni watu ambao wako tu okay, lakini vile wakaamua kurudisha penzi lao kama vile ambavyo lilikuwepo hapo awali. Sasa mambo yamekuwa ni mazuri zaidi hata kwa upande wa familia ya Diamond, imeendelea kuonekana kumkubali zaidi Tanasha Donna. Kuna baadhi ya clip ambazo Zimesambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha mamake na Diamond, Mama Dangote, akiwa na mrembo huyo Tanasha Donna. Licha ya kwamba tufahamu tu Tanasha baada ya kuachana na Diamond, miongoni sababu ambayo alianika wazi kwa mashabiki, yeye aliachana na Diamond kwa sababu tu ya mamake kuwa ni mtu ambaye alikuwa ameingilia zaidi mahusiano yao. Yaani kwamba alidai Mama Dangote ilifika kipindi kama alikuwa ndo mtu ambaye anaendesha yale mahusiano na sio yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kupitia video ambazo zinaonyesha, inaonekana huenda Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna kila kitu kimekuwa sawa kabisa, na wawili hao hivi sasa wameendelea kuishi maisha yale ambayo alikuwa akiishi awali, ambako Tanasha alikuwa bado hajaachana na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Ni kama marudio ambayo yanakuwa yakijirudia, lakini ya kitofauti zaidi. Kwa Zari ambako alitua, tuliona Zari alipokelewa na Mama Dangote na Uncle Shamte, walikuwa na ukaribu mkubwa sana, lakini kwa Tanasha bwana imekuwa ni tofauti zaidi. Yaani ni kama imeonekana rasmi kabisa mwenye nyumba, mamke kabisa Diamond Platnumz ameamua kurudi rasmi kabisa kwenye nyumba yake. Sasa hivi inaonekana kwamba huenda basi hata Tanasha na Mama Dangote kila kitu kitakuwa sawa zaidi. Hapa nazungumzia kwenye mambo mazima ya kufuatiliana tena kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu Tanasha alivyoachana na Diamond alimunfollow Mama Dangote, aliblock Esma Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa huenda this time tena labda mambo yanaweza akawa ni mazuri zaidi kama vile ambavyo Tanasha ameweza kufanya kwa kuanza na Diamond Platnumz. Tanasha alimunfollow Diamond baada tu kuachana, lakini ameshamfollow baada tu kukutana na Diamond kufikia hapa Bongo Tanzania. Tanasha ameamua kumfollow back Diamond Platnumz. Diamond hakuwahi kumunfollow Tanasha Donna hata baada ya wawili hawa kuachana, lakini Tanasha ndio ambaye alimunfollow na hivi sasa amemfollow tena mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, na hii kuendelea kuonekana kabisa wazi, basi huenda ikawa ndio mapenzi yameendelea kurudi kwa kishindo zaidi. So bado tunaamini zaidi huenda Tanasha akiendelea kukaa ataendelea kumfollow Mama Dangote, kina Esma Platnumz, ndugu wa Diamond ambao ni watu wa karibu zaidi na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Sasa jambo la kitofauti sana na linaendelea kuashiria kabisa kwamba kuna mambo mawili hapa. Kuna co-parenting, yanazungumzia wazazi wenza ambao lengo lao kuishi pamoja, kusupport watoto wao katika malezi bora zaidi, alafu kuna wale ambao ni wapenzi lakini vile ni wazazi. Sasa hapa ndiko ambako tunaona tofauti ya Tanasha na Diamond, lakini vile ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady. Baada ya Diamond na Zari the Boss Lady kuachana, kila mmoja aliamua kumunfollow mwenzie, na Zari aliweka block kabisa, lakini hivi sasa amembunblock Diamond, lakini hajamfollow tena Diamond Platnumz. Sasa tofauti ni kwamba Diamond baada ya kuachana na Tanasha hakuwahi kumunfollow Tanasha Donna, bado alikuwa anaendelea kupata vitu mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mrembo huyu Tanasha Donna. Na currently Diamond hajamfollow mwanamke yote ambaye alishawahi kuwa naye zaidi tu ya Tanasha, na Tanasha ndio mwanamke pekee ambaye Diamond hakuwahi kumunfollow hata baada ya kuachana naye. Sasa kwa Zari the Boss Lady, wote Zari hajamfollow Diamond back again, lakini vile Diamond Platnumz hajamfollow tena Zari the Boss Lady, na hali imekuwa ni tata zaidi kabisa. Ukiangalia hata Zari the Boss Lady mwenyewe hajamfollow kabisa, hajafollow tena familia nzima ya Diamond Platnumz. Nazungumzia Mama Dangote, Uncle Shamte, japokuwa alikuja Bongo na kila kitu kiliendelea kuwa okay. Sasa hapa ndiko ambako tunaona kabisa kwamba huenda Diamond alitaka ukaribu wake na Zari the Boss Lady uwe ukithaminika zaidi kama watu ambao wamekuja kulea tu watoto wao, lakini hakuna issue zingine ambazo zinaendelea, na ndio maana Diamond alinyosha maelezo kabisa na kusema kwamba yeye yuko single, lakini Zari the Boss Lady yuko kwenye mahusiano yake. Sasa hakupenda zaidi kuonesha kwamba yeye na Diamond ama yeye na Zari the Boss Lady walikuwa na mahusiano fulani, lakini kwa Tanasha Donna Diamond hajaonekana kuweka kizuizi chochote za kuashiria kwamba labda Tanasha ame move on na yeye ame move on, lakini ni watu ambao wameendelea kuonyesha kabisa kwamba kama amerudi tena kwenye ile hali yao ya kimahusiano kimapenzi ambayo walikuwa nayo hapo awali. Sasa kwa mrembo Tanasha Donna ambaye wote wawili yeye na Diamond hamna hata mmoja ambaye ameverify kwa kuongea mwenyewe either kupitia account ya Instagram ama kupitia namna yote tu kwa kusema kweli wamerudiana, lakini ni wale watu tu ambao vitendo vyao vimekuwa vikionyesha kwamba ni watu ambao wamerudiana. Sasa Tanasha amerepost kitu ambacho alikipostigi kwa muda mrefu sana kupitia Insta account yake, na hii ilikuwa ni ujumbe mrefu sana ambao Tanasha Donna aliandika tu kwamba aliwahi kuota kwenye ndoto yake, na kupitia ndoto yake kuna vitu vingi sana ambavyo aliota, lakini kuna kitu kile maalum ambacho alikiota na kilikuwa kama kinampa maswali mengi sana, na alimwomba Mungu wake amsaidie kupitia maswali haya na ndoto ambazo alikuwa anaendelea kuziota. Sasa anasema kwamba katika hiyo hiyo ndoto alihisi kama Mungu amemjibu vitu vingi sana, na kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua zaidi, hicho kitu maalum ambacho kilikuwa kikimsumbua ni kama alipata jibu lake. Sasa anasema alivyoamka, aliamka akafurahi na kusema tu alhamdulillah, alafu kila kitu kikaendelea kama kawaida. Hii ni post ambayo Tanasha alipost mwaka jana, mwaka 2020 mwishoni hivi. Sasa Juzi tu hapa tena baada ya Tanasha kudondoka Bongo Tanzania na ukaribu wake na Diamond kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi. Sasa jana Tanasha akaamua kuirepost post na kuandika "fighting for fairness", yani kwamba napigania uhakika fulani ama naweza napigania uhuru fulani ama usawa fulani ambao anauhitaji. Na hii status ama hii post ambayo Tanasha Donna amepost ilikuwa inalenga kama huenda alikuwa ni mtu ambaye anajiuliza zaidi kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, kuhusiana na yeye kuachana na Diamond. Je, ilikuwa ni jambo ambalo liko sahihi ama lilikuwa jambo ambalo limekaje? Na of course mpaka mwisho alivyoomba ameona kabisa Mungu akamjibu kwamba waende kurudiana na Diamond ndio jambo ambalo lilikuwa ni sahihi zaidi. Sasa ndio maana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hivi sasa wameendelea kuonekana kurudiana tena. Kumbe huenda mambo tayari Tanasha Donna alishayaomba na mwisho siku na majibu ambayo Mungu amemjibu kwamba it's okay, lakini aweze kurudiana pamoja na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Sasa wawili hao wamerudiana hivi sasa, Diamond pamoja na Tanasha Donna. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, ukaribu wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto unaweza ukaendelea kuwa kama kawaida? And Zari the Boss Lady anaweza tena kufanya tukio alilofanya mwaka jana kwa kuwaleta watoto wake hapa Bongo Tanzania na kufikia nyumbani kwa Diamond, ikiwa Tanasha tayari amesharudiana kuwa na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Dondosha comment yako bila kusahau subscribe pamoja na kugonga.